Basi wazee wangu, swali la kwanza ambalo linaanzia hapa kwangu, ni njia zipi sasa, stage zipi ambazo mtu akizipitia au watu wa kadhaa akizifuata atakuwa salama kupata familia bora au kuwa na familia bora? Ni hatua zipi akizipitia?
Hizo hatua ukitaka kuzifahamu au zipitie, kabla kwanza inapaswa kwanza uonane na aidha babako, aidha mzee ambaye kidogo yeye ameshakuwa na hatua, unaona, ndio atakupa mwelekeo, bwana, moja mbili, bwana, unatakiwa kwanza kabla hujapata mchumba au ukitaka kutaka mchumba uliza kwanza babako, asi wapi, mimi sasa hivi kwa kweli umri wangu umeshafikia, nataka kuoa bwana. Sasa unajua unafahamu kale kanjia kanopitaga kule, unafahamu ile nyumba ile kule pale kwa baba fulani pale pale kuna binti pale pale pale, naona pale ni pazuri pale.
Ubaki na mke wake
Hapo mimi ndio nakwambia sasa, mimi ndio mimi babako, pita kule utamwona binti pale pale, ndio pazuri, usiende sehemu nyingine, pale ndio pazuri, unaanza maisha yako yatakuwa mazuri.
Ndo baba. Sasa mzee, huyo binti ana vigezo vyangu
Vigezo
mimi ninavyovitaka. Nataka pisi fulani hivi kali ya moto. Sasa wewe mzee, macho yako hayaoni kama mimi.
sasa, hiyo ndio inakuingiza kwenye moto.
Moto gani mzee wangu?
Ngoja nikwambie kitu kimoja sana.
Ndio.
Unaona nyinyi mnaokwenda masekondari, sijui mnaenda wapi kwenye vyuo. Sasa unaenda kwenye chuo unakuta binti mzuri sana, umempenda sana, umeambia nimekulabu sana, humjui tabia na yeye hakujui tabia. Sasa wewe unaambia mimi nikimaliza chuo mimi nakuja kuoa. Na hii binti anakuambia kwa kweli hata mimi yani nimekupenda ile mbaya sana. Yule binti hajui tabia yako wewe. Aiza mlevi, aiza mchawi au nini, mambo chungu mzima yako hapo katikati hapo. Ukifuata kusema kwamba unataka msichana unamtaka wewe aliyojazia vizuri, yuko kwenye simple, unamwona huyu nikitembea naye huyu ndio yeye mwenyewe. Rafiki yangu hapo kwa kweli umepotea mwanangu.
Sasa nisichukue kitu ambacho naridhika nacho mzee.
Sawa, lakini pamoja na hayo mwambie kwanza babako. Kama hujamsikia babako utavunjika guu ndugu yangu. Ndio ile mnaokwenda mmefunga ndoa leo, haijamaliza hata mwaka, ndoa imesambaratika. Cha kwanza, yani cha muhimu hasa, hebu ongea kwanza na babako, au ongea kama babako hayupo, ongea, tafuta mzee ambao ni jirani na hapo kwenu, au mzee ambao leo mzoea, mwambie si vipi pale yule mtoto yule vipi yule. Yule mtoto mimi nimeshampenda yule. Atakwambia pale. Kwa kweli pale, kwa kweli pale tabia sio nzuri. Lakini penye tabia nzuri, hebu angalia pale kwa fulani. Ukimsikiliza yule bwana yule baba yule, mambo yatakuwa mazuri. Lakini wewe ukisema kwa mimi nataka mtu mwenye tarabu, anatembea sio namna gani? Kwa kweli hiyo mpotea mwanangu, rafiki yangu. Unasikia? Mimi nitolee mfano.
Sasa wenye tarabu waolewe na nani? Tarabu nani awachukue? Eleza.
Kuna kijana wangu mmoja ya huko kule mjini kule.
Ndio.
Mimi niko zangu safari, mtoto nimekaa pale nyumbani, mtoto anakuja ananiambia, baba, nikamwambia acha mimi nimeshapata mchumba na soda nimeshapeleka.
Nataka.
Nimeshapeleka na soda. Sasa mimi nataka kuoa pale. Wewe ndio umechagua mwenyewe? Ndiyo. Sasa hebu niambie mtu sasa hiyo yeye ameshaamua utafanyaje? Wewe umeshaniambia mimi nishapeleka soda. Mimi simjui wala leo mimi napelekwa kama mzigo wa kuni. Mimi naoa hapa.
Unakuwa kama mgeni mwalikwa.
Mimi mgeni mwaliko, sio kusema ni kwamba ndo baba mtu. Umenipeleka pale. Haya. Kesho akikushinda utasemaje?
Sawa mzee, kuna swali hapa Viki, karibu.
Mimi nina swali. Kwa mfano baba amesema unaweza ukampenda binti afu ukamwambia mbaba au babako akueleze au mama akueleze tabia za ule binti.
Au mama.
Sasa kama kwa mfano huku mijini watu wamepangisha. Kwa mfano mimi nimempenda kijana aliyehamia labda tuseme mwaka jana. Sasa tabia zake nitazijuaje?
Swali zuri sana la msingi sana. Na baba hapa amejaribu kuelekeza kwamba umtafute mzee alafu akupe ukweli. Lakini kwa kizazi hiki ni ngumu. Ni ngumu. Kwa sababu ni kizazi ambacho kimeenda mbali sana na wazazi. Hakina maadili. Tulishasema pale mwanzo kwamba hakina maadili. Hakikai na wazazi. Kama mzee alivyosema hapa kwamba kijana ana taarifa kwamba nimeshatoa na soda. Unaona eh? Ni kukule ni kukosa maadili moja kwa moja. Mimi niseme bwana, hiyo ni pata potea. Hiyo ni pata potea. Kwamba umekutana na msichana au umekutana na kijana mkamalizana huko kwamba bwana, mimi bwana nimekupenda na lengo langu bwana uwe mke wangu au uwe mume wangu. I say hiyo tuseme ni
Patapotea.
kibiko.
Mchezo wa bahati nasibu.
Kabisa. Kabisa nakwambia kabisa. Yaani hiyo ni bahati nasibu. Hiyo ni kubeti.
Sawa.
Hakika. Wewe unaweza kupata au usipate.
Au
Yaani hiyo ni must. Na katika kwa kweli sijafanya utafiti sana, lakini asilimia 75 wanabeti.
ngoja mzee mwenzangu kitu kimoja. Nikwambia kuna bwana mmoja hivi hivi tena vile walikuwa wanasoma shule wote, wako sekondari wote. Hawa watu nawafahamu kidogo, wazazi wao wana uwezo. Yule kijana hana uwezo. Yule kijana yeye uwezo wake hana, lakini alikuwa anamtegemea sana, anaegamia kwa mama. Mama kanua kitanda, kanua godoro, kanua nini na nyumba kakabidhiwa, nyumba yako hii hapo. Kweli wamemaliza shule wote wakaoana hivyo hivyo, wakachukuana hivyo hivyo, kwa sababu walikuwa kwa shuleni wote, wanakutana, hajui tabia ya mwenzake wala nini. Mimi nazungumza kweli, watoto wangu hawajamaliza miezi 6 waleta harusi mang'ombe kiba, kulikuwa na pilau ile mbaya. Alafu nyumba, wana nyumba kubwa kule ndani, ng'ombe zilijaa, mbuzi zilijaa, miezi 6 hajafika. Mara yule bwana hamjui tabia ya msichana, yule msichana hajui tabia ya bwana. Siku nyingine yule msichana yule alikuwa na miaka kama 21 hivi. Ndio ile kusema kwamba mtu unaoa hata maadili huna wala chochote kile hamna. Yule binti ameolewa siku mbili tatu akapata buzi lake lingine akaenda. Kwenda siku mbili tatu akafumaniwa na yule jamaa. Yule jamaa ni dereva. Ukuta akasema, bwana wangu samahani, nimekosea bwana, shetani ameniingilia. Yule jamaa kweli akaachana yule mwanamke miezi 6. Harusi ilikuwa kubwa sana. Yaani unajua kubwa kubwa sana. Naona vitu kama hivi. Ni vile mko shuleni, mnatoka shuleni wote, mmeshikilia. Mimi naona wao tunakutana nao. Maana siku hata wana nidhamu hawana. Wanapita tu. Hata salamu hamna, wanapita tu. Lakini kesho atakukuta wewe hutaamini. Chunguza. Uko shuleni sawa, university sawa, hey, I love you hivyo hivyo. Chunguza kwanza maisha ya mwenzako. Chunguza alikotoka. Je, mlevi? Au je vipi? Wasichana ni wazuri, unafikiri ni wazuri? Wazuri, cheki vyombo, angalia wewe mwenyewe hapo.
Chuma ziko za kutosha.
Cheki rafiki yangu hapa anang'aa kama taa. Hasa nyinyi macho mia mia. Anasema ise hapa size yangu rafiki yangu. Angalia kwanza. Na nyinyi watoto, binti, angalieni vijana. Vijana sio amepiga suruali mlegezo, ukasema yani huyu huyu mimi nakufa naye huyu. Angalia na wewe kwanza. Msome kwanza, usifanye haraka haraka tu. Si kwa tunachumbiago na kata mwaka mmoja au miaka miwili eti hujaoa. Lakini mnakaa wote kumbe mnasomana eti.
Lakini leo asi mimi nimekupenda sana aisee, mimi bwana mimi nakuoa. Ni kesho kutwa kweli unashangaa harusi. Siku mbili tatu fulani ameachana. Unaona? Hamna. Angalieni kwanza la mtu mwenyewe. Angalieni tabia ya mtu. Usimpende tu kwa sababu ana shepu nzuri, anajua kuongea vizuri na anajua kutembea vizuri. Maana nyinyi ndio mnapata siku hizi nyinyi vijana, nyinyi wa kike mnapenda sana vijana mlegezo, suruali inataka kudondoka chini. Yaani sasa kweli utaniletea kwangu sema huyu aseme nimeshapata mchumba kweli? Utaniletea kwangu mimi? Wewe utaniletea mchumba kwangu mimi? Sasa angalia kwanza na wewe. Vijana angalieni, mama unakuta msichana ameiva na kuambia mzuri sana, humjui. Kaa kwanza naye bwana, usifanye haraka. Kama ni wa kwako Mungu amekupangia ni wa kwako, ni wa kwako tu.
Sema mzee, uzuri unachangia nao. Uzuri nao unachangia kidogo.
Sasa nakwambia uzuri rafiki yangu, uzuri unadanganywa. Shati zuri kweli nashangaa kesho linaanza kuchanika. Wewe umeliona zuri tu. Taa zinawaka kweli.
Sawa. Kuna swali pale kwenye mti pale, alafu tunakuja kwa sheria.
Ameridhika.
Umeridhika viki na jibu la mzee? La wazee umeridhika na? Uchague vijana, ujiridhishe.
Uwe makini usibeti.
Naomba mumpelekee pale bwana.
Nina maswali hapa kama matatu hivi kidogo ya haraka haraka sana. Swali la kwanza ni scenario kidogo hapa ambayo ishawahi kunitokea, kwa sababu hapo umesema kwamba swala la uchumba limejaa sana unafiki. Na mimi binafsi nilijaribu kutembea katika uhalisia, niliona wanaume tukiishi katika uhalisia inakuwa ni ngumu sana kuweza kudumu na wasichana. Kwa mfano, kuna wakati mwingine unaweza ukawa uko busy sana na masuala ya utafutaji, lakini kuna vile mwanamke anahitaji, yani hata unapokuwa labda unawasiliana naye kwa njia ya meseji, umuonyeshe basi zile dalili kwamba oh baby sweet sijui nini soulmate. Usipomuita sweetheart siku hiyo anaona kwamba hiyo kitu haumpendi. Sasa tunataka tujue labda wadada watupe sisi wanaume tufanyeje, kwa sababu sasa kama hiyo kitu itakuwa ni anataka nifanye na katika hiyo stage, je, nikiingia katika ndoa nikaishi katika uhalisia wangu kaona uhalisia wangu, kosa itakuwa ni la kwangu au litakuwa ni la binti? Swali la pili,
Kwa hiyo kosa lako hapo ni kuonyesha uhalisia wako mapema.
kosa langu ni kuonyesha uhalisia wangu mapema, kwa sababu pia scenario hiyo hiyo ninaona.
Sawa.
Kwa mfano, nilipokuwa naanza mahusiano kidogo, mdada akaniambia kwamba nataka uniweke DP ili niweze kujua kabisa kwamba unanipenda. Kwa nini uniwekage DP? Sasa mimi nikamwambia kukuweka DP sio kigezo cha kwamba mimi nakuonyesha kwamba ninakupenda sana. Naweza nikakuweka leo na kesho wengine nikamwambia kwamba huyu ni nani, dada yangu ana birthday. Ushanielewa? Lakini sasa usipowafanyia hivyo inakuwa ni changamoto. Sasa tufanyeje dada wadada watuambie uhalisia huu tuufanyeje? Kwa sababu mimi DP inamaanisha kwamba yule owner wa ile nini, wa ile namba au account. Sawa? Sasa swali jingine hapa ukasema kwamba mzee hapa ulituambia kwamba tunapokuwa tunakaribia kuingia kwenye ndoa tunakuwa hatujui huko kuna nini. Sasa sijaelewa hapa mzee. Unajua mimi hapa nachojua binafsi hapa najua kwamba ukiingia tu kule mimi kinachoendelea mimi nakielewa. Labda sasa sijajua huko wengine wanasemaje. Kwa sababu najua kama ni vyombo nyumbani unajua vinaoshwa, usafi upo kama kawaida. Mimi hapo nachojua labda sijui ndio hilo na ninalojua mimi au labda kuna jingine ambalo liko hapo pembeni. Alafu bado pia nilikuwa nataka kuuliza, ukitaka kumfuatilia sana wanasema kwamba ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Yaani ukimchunguza sana bata huwezi kumla. Kwa nini?
Sawa. Kwa hiyo maswali yako ni hayo.
Ni hayo tu.
Wazee, mmeyasikia maswali ya kijana hapa.
Nimesikia.
Sawa. Nataka twende haraka haraka tupate chai, alafu tuendelee, na nashukuru daktari nimemuona hapa. Kwa hiyo tuendelee. Mzee, umesikia swali la kijana hapa? Au mama? Mama, hebu tuambie tufanyaje sasa hapa?
Mungu aje mama. Mama.
Anze ile la kwanza, maanake matatu.
Tukiwaambia tukiwaambia tusipowaambia baby nini hamuoni kama vile tunawaelewa.
Mi nafikiri hapo ni vizuri kuishi uhalisia, kwa sababu kuna maisha. Ni kweli onyesha kumpenda, maanake mwanamke si wa kupendwa. Onyesha kumpenda ndio, lakini hebu mwambie ukweli, ajue ukweli wako kwamba bwana, mimi mambo ya kuchati sana sipo huko, kwa sababu wakati mimi tumechumbiana na mume wangu, mimi aliniambia uwazi, mimi nasema uhalisia wangu, kaniambia bwana, mimi mambo ya message kweli huko sipo, lakini nakupenda, nataraji kwamba utakuwa mwenzi wa maisha.
Shamba. Ndio.
Unaona? Kwa hiyo ile kanisaidia mimi hata nilivyoingia katika familia haijanisumbua. Kwa hiyo ni vizuri pia nyie wadada, kama mwenzako hajakutumia message, elewa tu kwamba ndio namna yeye alivyo, na wakati mwingine pia ni kipimo kwako, kwa sababu hawezi kuanza tu message tu baby sweet. Kuna mambo mengi, si ndio jamani wadada? Anafikiri majukumu yaliyo mbele yake, kama anataraji kwamba kukuoa jamani, sasa atakuwa atafute mahari, Atafute maisha, ajue kwamba baadaye hapo kutakuwa na nini? Na maisha. Kwa hiyo ni vizuri pia na wadada mkawa wazi, kama kijana amekupenda, mtambue mwenzio na muelewe mwenzio. Nafikiri hapo tunaelewana jamani. Usimfiche, na wewe pia usiwe mnafiki kwake, kwa sababu uhalisia utakapokuja bwana we, penzi likichuja ni mtihani, ni mtihani sana, ni kweli. Kwa hiyo ni vizuri sana kuwa wawazi. Kama kijana unavyosema, wewe ishi jinsi ulivyo. Kama binti ataamua kukuacha kwa sababu huonyeshi unafiki, basi huo sio kwako.
Na wazee wetu, naomba mtusaidie kitu hapa, maana moja ya vitu ambao vinatuasili sana sisi vijana na inaweza kaasili hata maisha ya watoto huko mbeleni ni hiki. Unakuta umemfuma mwenza wako katika uzinzi. Umeona? Mfano mpo katika ndoa, tunaongelea maisha yajayo. Ni hatua zipi tuzichukue? Unaweza kusema mvumilie, lakini ile kitu ikawa inakukula ndani kwa ndani. Umeona? Sasa uwezi, yani mimi ninachojua sisi hatuwezi. Yani kama mwanadamu hutoweza, unakuta mtu mwingine na amefunga ndoa ya dini kabisa. Umeona? Achana hawa wanaoenda serikalini. Dini inamfunga aishi na yule mtu mpaka kufa, maana aliapa mbele za Mungu na mbele ya Biblia. Umeona? Sasa ni hatua ipi aifanye huyu mtu? Umeona? Hilo moja. Swali la pili, kwa sisi au mimi nilivyokuwa mdogo, baba alikuwa ananiambia ukifika la saba utaoa. Umeona? Aya, nilipofika la saba akaniambia ukimaliza form 4 utaoa. Nikavumilia nikafika form 4. Sasa nipo form 4 napo nimemaliza, akaniambia basi ukifika chuo utaoa. Na huu ni mwaka wa kwanza. Umeona? Yaani ninachotaka niseme ni kuwa wazazi wanakuwa na lengo jema, lakini namna ya kuwasilisha lile jambo kwa kizazi cha sasa kinakuwa ni tofauti. Mzazi anachomaanisha uwe mvumilivu, lakini namna anavyo readdress kwa mtoto ni kwa namna tofauti. Sasa angekuwa mtu mwingine angeibeba vile vile, kwa maana mzee ameniambia nikifika form 4 nitaoa, sasa hivi naweza nikaoa. Umeona? Kwa hiyo naona bado kuna nafasi ya mzazi ilishindikana, ama kuna sehemu ime naam. Pia hapa nilikuwa nauliza nini maana ya upendo au mapenzi? Kwa maana kwa sisi wanaume tunasema ni uvumilivu. Umeona? Tunamtafuta mtu mvumilivu. Akuomba hela unamnyima, na yeye binti anapima uvumilivu kwa kuomba hela. Umeona? Kwa hiyo akuomba hela wewe ukamnyima, wewe unampima mvumilivu na yeye anapima pesa, mnakuta amjengi. Mnaishia kubomoa. Sasa labda nyie wazee wetu mtuambie nini maana mapenzi.
Kuna mambo kama mawili matatu hapa. Jambo la kwanza, ulienda mbali kwanza kwa habari ya umeshaoa, alafu ukakuta yule mwanamke ana tabia ya uzinzi. Hayo ni matokeo ya kubeti. Utapambana, pambana hali yako. Na madhara yake hayakutokea kwa kijana, madhara yametokea kwa wazazi, kwa sababu kijana hakupata maadili tangia mwanzo, kama tulivyosema mwanzo kwamba ukikosa maadili kwa wazazi utaishia kubeti, na utakapobeti utakuwa umebeti mzinzi. Sasa huyo mzinzi ni wa kwako tu ndugu yangu, kufa naye mpaka Mungu atakapokunusuru, atangulie kufa.
Samahani, hapo huoni kama mtu ana imani anaweza akatoka kabisa katika leli?
Ndio wametoka wengi tu. Wametoka wengi tu kwenye reli. Kwa hiyo
Sio wa kwanza.
kwa sababu nani alaumiwe?
Na ukisema muda ule hapa nilisikia kuna mtu amesema unaweza ukaangalia wazazi ukamua binti, lakini binti sio mzazi. Elewa hicho.
Sawa.
Mzazi anaweza kawa vizuri yeye binafsi.
Sawa.
Naweza nikaongelea watoto wa wachungaji. Unaweza ukamkuta mzazi amesimama.
Sawa.
Anajua vifungu vyote, lakini mtoto anaweza aumoi baba pale wala aumoi mama.
Sawa. Sawa.
Umeona? Unamkuta binti
Je, baba ujana wake ulikuwaje?
Ndio inakuja mambo hapo.
Yeah.
Hujamuoa baba wala mama. Sasa unakuta wewe unateseka na uliangalia mzazi upoje, na unamkuta mzazi anamjua Mungu.
Sawa.
Naam.
Unajua kuna tofauti ya mzazi anayemjua Mungu na tofauti na mtu anayetaka kuoa. Unaona? Mzazi yani swala la kumjua Mungu na swala la kuoa ni vitu vile ambavyo vinajitegemea. Sawa eh? Kwenye mambo ya kumcha Mungu haya ni mengine ya kiroho, lakini mambo ya kubeti ni ya kwako. Ndio maana mwanzoni tukazungumza kwamba hivi malezi ni yana upana. Malezi yana upana. Kwanza malezi lazima yatokane na mzazi. Yeye kwanza alilelewa na alilelewaje? Kama mzazi naye alilelewa vibaya, tegemea kwamba hawezi kulea katika maadili mazuri. Kwa hiyo lazima utaangukia tu pua, utakwepa. Kwa hiyo unatakiwa ikiwezekana umuombe Mungu akusaidie sana, na uwe mvumilivu sana, na uwe makini pia, ili usiangukie. Inawezekana pia hata mzazi wako haishi vizuri na mama yako. Unaona eh? Atakupa mchango gani wa maisha yako ya baadaye? Yeye mwenyewe hakupata maadili na maisha yake mwenyewe ni changamoto. Kwa hiyo huwezi kupata kitu cha kusaidia kwa mzazi kwa kuwa naye pia ana changamoto. Ndio maana tukasema mwanzoni kwamba hivi ni muhimu sana kuwa makini. Kuwa makini. Hata kama basi ukimpata binti uliyempenda au kijana uliyempenda, uwe na muda. Uwe na muda wa kumsoma. Alafu ukubaliane. Kumbuka kwamba unaenda kupewa cheti ambacho hujakifanyia mtihani. Cheti cha ajabu kweli. Hujawahi kufanya mtihani unakabidhiwa cheti.
Au unafanya hivi, maana vitu hivi kweli wameongea kitu ambacho ni kizuri sana. Kwa kweli unajua hapo katikati hapo vitu hizo pointi mbili hizo, maana umemfumania
Tumalize. Kuna swali lakini.
anafanya vitu ambavyo sio vizuri, sawa? Na dini inasema hakuna kuachana, na hakuna mtu anaweza ukamwambia au mzee au nani umwambie eti kwamba mwache yule mwanamke, haitawezekana hiyo, yani hiyo haipo hiyo. Kumbuka hiyo kabisa hiyo. Labda angekuwa ni Muislamu bwana, yeye akishaona mambo huko amelani anapewa talaka 30. Hiyo talaka rejea hakuna, talaka za kurudi si na nini hakuna. Lakini sisi wa Kristo inabidi kitu cha muhimu, kitu kama hicho umeona, utaongea labda na wazazi wake wamkanye, hakanyiki. Inabidi na we pale pale inapaswa ukae chini na kumwomba Mungu, muombee yeye abadilike. Hicho ndio cha mwisho hicho. Muombee yeye abadilike yeye.
Sasa mzee, ukiwa unaomba hapo unakumbuka hicho na kijiji. Inakuwaje hapo?
Uzinzi.
Sawa, inauma ndio, hakuna kitu ambacho hakiumi, lakini mpaka uje usahau hiyo kweli.
Inauma sana.
Mimi hiyo, yani huo ni mtihani mgumu huo.
Sawa mzee.
Inabidi muombe, yani muombe Mungu atakutoa. Yani Mungu, unajua Mungu ni wa ajabu sana. Mungu anaweza kutolea kile kinyongo kile. Unanielewa? Lakini sasa ukiangalia una watoto, umesha labda mtoto mmoja, una watoto wawili au watatu. Sasa utafanyaje? Usichukue uamuzi mwingine, maana kuna mwingine uamuzi nishasikia tena juzi juzi, mwingine ameamua kaacha mji akaisha zake. Nyumba unaacha kama hiyo, unapotea.
Sawa mzee.